من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu hapa ABJAD Academy Online TV, tumekuja kuendelea na somo letu la balagha katika kipengele nambari 2. Hili litakuwa ni somo la tatu, lakini ni vizuri kujikumbusha kwa uchache yale ambayo tumeyasoma hapo nyuma. Katika video iliyotangulia tulisoma kuhusu adhauqu salim. Adhauqu salim tukasema ni uwezo wa mtu kutambua maneno yenye sifa ya kuitwa fasaha kutokana na maneno yasiyokuwa na sifa ya kuitwa fasaha. Hii ndio maana ya adhauqu salim. Kwa ukisikia neno adhauqu salim, tafsiri yake ni nini? Usije ukasema ni onjo lililosalimika. Sema adhauqu salim kwa maana ya kibalagha ni uwezo wa mtu kutambua maneno yenye sifa ya kuitwa fasaha na kutambua maneno yenye sifa ya kuitwa si fasaha. Hiyo ndio adhauqu salim katika balagha. Na tukagusia pia kwamba je, sasa nitajuaje kama mimi ninao hiyo adhauqu salim? Hicho kiwango nimekifikia vipi? Ukitaka kufikia kiwango hicho cha adhauqu salim, unatakiwa usome vitabu mbalimbali vya kilugha na vya fani mbalimbali za wanazuoni, kwa sababu huko utakumbana na maneno tofauti tofauti. Kwa hiyo kulingana na kanuni tulizozisoma katika vipi maneno yanakuwa ni fasaha, utaweza kuyapembua maneno ambayo ni fasaha na kuyapembua maneno ambayo si fasaha. Kwa ufafanuzi zaidi unaweza ukarejea hizo video namba 1 na namba 2. Sasa leo tunakwenda kuangalia kipengele namba 2 au sharti namba 2 ambalo linaweza kusababisha maneno yakawa ni fasaha. Kabla hatujakwenda huko, tujue ya kwamba matunda haya yametokana na mti uliooteshwa na kumwagiliwa maji na Sheikh Muhammad bin Ayub, Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan na Sheikh Shaaban bin Harir. Mwenyezi Mungu ayafanye makaburi yao kuwa ni bustani miongoni mwa bustani za peponi na asiyafanye makaburi yao kuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala awakutanishe katika safu za mawalii wake pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iwe ni ishara ya kwamba amewaridhia na kuingia katika pepo yake. Nasi nyuma yao Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema na tuende tukakutane nao. Watunzi hawa Ali al-Jarim pamoja na Mustafa Amin katika kitabu hiki cha Balaghatul Wadhiha, Mwenyezi Mungu awarehemu, pia wanasema wayushtaratu an yaslama tarkibu min tanafuri lkalimati, na kumewekwa sharti ya kwamba muundo wa maneno usalimike na kuto kukimbiana kwa maneno katika muundo wake. Tanafurul kalimati maana yake ni muundo ambao maneno yake hajashikamana kwa umadhubuti, hivyo maneno hayo yanasababisha shikamano hilo maneno yasiwe fasaha. Kwa nini? Fala yakunu ittisalu ba'dhiha bi ba'd, isiwe shikamano la baadhi ya maneno yake kwa mengine. Mimma yusabbibu thiqalaha ala sam'i, ni katika shikamano linalosababisha uzito juu ya masikio, kwa maana ya kwamba ukisikiliza maneno hayo yanakupa uzito kuelekea katika kutafuta maana kutokana na mashikamano yake vizuri katika kutamkwa. Wasuubata adaiha billisani, lakini pia maneno hayo shikamano lake likawa linasababisha uzito wa kutamkwa katika ulimi. Kwa tukisema neno tanafurul kalimati, manake ni mshikamano ambao unasababisha uzito katika masikio, lakini uzito katika kutamka maneno hayo. Kwa hiyo watunzi wanasema wayushtaratu, na kumewekwa sharti an yaslama tarkibu min tanafuri lkalimati, muundo usalimike na muundo ambao utasababisha uzito wa kusikiliza na uzito katika kutamka katika ulimi. Kisha akanukuu kauli ya mshairi inayosema wa qabru harbin bimakanin qafru wa laisa qurba qabri harbin bima qabru. Wa qabru harbin bimakanin qafru wa laisa qurba qabri harbin qabru. Hapa kuna mmoja alisema nimekosea, lakini ukiangalia wa qabru harbin bimakanin qafru, kuna wengine wameandika wa qabru harbin bimakanin qafrin, kwa tegemea na hiyo riwaya iliyopokelewa ya shairi hili, kwa sababu shairi limepokelewa katika vitabu mbalimbali. Wengine wameandika qafru, wengine wameandika qafrin kwa maana ya sifa ya makani. Sasa anasema qila, kumesemwa inna hadha albaita, hakika hii beti hii la yatahayau li ahadin an yunshidahu thalatha marratin mutawaliyatin duna an yatatata, hakuna yeyote awezaye kulitamka kuliimba beti hili mara tatu mfululizo bila kusitasita, hakuna, kutokana na muundo wake jinsi ulivyo. Lianna ijtimaa kalimatihi wa qurba makharij hurufiha, kwa sababu ule mkusanyiko tu wa maneno yake jinsi ulivyo na ukaribu wa herufi zake katika matoleo yake ya herufi, yuhdithani thiqalan dhahira, yanaleta uzito wa wazi wazi. Kwa hiyo mwenyewe tu ili shairi lau kama utajaribu kutamka hii beti mara tatu mfululizo, huwezi, hauwezi. Wa qurba harbin bimakanin qafru wa laisa qurba harbin qabru, siwezi kurudia mara pili kama sijatulia nikavuta pumzi na kujua wapi nitaanza, siwezi. Hali hii sasa inafanya beti hii isiwe fasaha. Ma anna kulla kalimatin minhu, pamoja na kwamba lau kama kutachukuliwa neno moja moja huku, lau ukhdhat, litachukuliwa wahdaha moja tu, kanat, neno litakuwa ghairu mustaqriha wala thaqila, haliwezi kuwa ni lenye kukirihi katika kusikiliza na wala haliwezi kuwa ni zito katika kulitamka, sababu neno qabru peke yake ni neno fasaha. Ni neno fasaha kwa sababu ni wadhi al maana, ni neno fasaha kwa sababu ni sahala lafdhi, halina tanafuru alhuruf, halina. Kwa hiyo hili ni neno fasaha. Harbin ni neno fasaha, makan ni neno fasaha, qafru ni neno fasaha, lakini muundo wa maneno haya kutengeneza sentence imesababisha sentence yake isiwe fasaha. Kwa inawezekana neno moja moja ikawa kuna ufasaha, lakini yakiunganishwa pamoja yakaleta uzito na kukakosa ufasaha wa maneno. Katika sharti nambari 2, wayajibu an yaslama tarkibu min at-ta'qid al-lafdhi wa huwa an yakuna al-kalamu khafiya ad-dilala ala al-ma'na al-muradi bisababi ta'khir al-kalimati au taqdimiha an mawatiniha al-asliya au bilfasli baina al-kalimati allati yajibu an tatajawara wa yattasila ba'daha bi ba'd. Katika kipengele hiki nambari 3, hiki ni kipengele ambacho kinarudi katika kipengele nambari 1. Sema tu kumetofautiana kidogo. Anasema katika sharti nambari 1 ni kwamba maneno ili yawe ni fasaha ni lazima yawekwe katika weko lenye kukubalika na kanuni zilizowekwa na wanazuoni wa kinahau. Maneno ndio yatakuwa ni fasaha. Lakini maneno haya yakiwekwa katika weko ambalo kanuni yake ukiangalia yametoka katika kanuni za wanazuoni wa wa nahau, basi sentence hiyo itakuwa sio fasaha. Kwa hiyo maneno yote ambayo yanakinzana na kanuni za kinahau, maneno hayo si fasaha. Ndio kipengele namba hichi, at-taqidu lafdhi. At-taqidu lafdhi ni neno ambalo linamaanisha muundo wa maneno hayo yamewekwa katika muundo ambao kanuni ya kinahau haiungi mkono, kwa namna ambayo huo muundo wake unasababisha hata maana yake iwe ni yenye kujificha na isiwe rahisi kupatikana. Ndiyo maana ya at-taqidu lafdhi. Kwa hiyo kipengele hiki, kama mimi ningekuwa ni mtunzi wa kitabu hiki, basi ningekileta katika kipengele nambari 1, alafu nikaweka A na B, ningefanya hivyo. Kwa hiyo hapa anasema wayajibu an yaslama tarkibu, na kunawajibika na ni lazima muundo wa maneno usalimike minat taqidi lafdhi, kutokana na at-taqidu lafdhi. Neno at-taqidu lafdhi anasema wa huwa an yakuna al-kalamu khafiya dilala an ala al-ma'na al-murad, nako ni kuwa ayo maneno ni yenye kujificha maana yake iliyokusudiwa, bisababi, kwa sababu ya ta'khiri kalimati, kucheleweshwa maneno, au takdimiha, au kuyatanguliza maneno, an mawatiniha al-asliya, kutoka sehemu zake za asili. Kwa hiyo ni kanuni ya kinahau. Amefanya taakhir katika sehemu ambayo ilitakiwa takdim, akafanya takdim katika sehemu ambayo ilitakiwa afanye taakhir, kama vile kumchelewesha mubtada akamtanguliza khabari katika sehemu ambayo khabari hatakiwi kutangulia wala mubtada hatakiwi kuchelewa. Au bilfasli baina alkalimati, au kutenganisha maneno allati ambayo yajibu an tatajawara wa yattasilu ba'dhuha bi ba'dhi, maneno ambayo inawajibika yafungamane baadhi yake kwa mengine, hayatakiwi kupembuliwa, kama vile kumpembua mudhafu na mudhafu ilaihi. Ni wajibu mudhafu afungamane na mudhafu ilaihi, na hakutakiwi kuwepo na fasli baina ya mudhafu na mudhafu ilaihi. Kukuwepo na fasli baina ya mudhafu na mudhafu ilaihi, maneno haya yatakuwa yamevunja kanuni ya kinahau. Kwa hiyo yatakuwa ni yana at-taqidu lafdhi, kwa sababu kuyapembua na ukatia maneno mengine katikati itampa shida msomaji au msikilizaji kumjua mudhafu ilaihi ni nani, hivyo hatopata maana halisi iliyokusudiwa. Fa idha qulta, pindi ukisema ma qaraa illa wahidan Muhammadun ma'a kitaban akhihi, maneno haya ni maneno ambayo kuna vilivyotangulizwa ambavyo havikustahiki kutangulizwa, kuna vilivyopembuliwa ambavyo havikustahiki kupembuliwa. Ukiangalia vizuri hayo maneno, ma qaraa fa'il hapo haipo, ila ni adatul istithnai. Wahidan ukimwangalia vizuri sio mustathna, bali huyo ni sifa. Halafu Muhammadu ndio alikuwa ndo fa'il mwenyewe, katolewa kutoka katika sehemu yake ya halisi, amevushwa kuletwa katika kawekwa mbele ya adatul istithnai. Maa ni mudhafu, kitaban ni mafuulun bihi, amefanya fasli kati ya mudhafu na mudhafu ilaihi ambao ni akhihi. Kwa maneno haya sio fasaha. Narudia tena, ma qaraa, hakusoma, illa isipokuwa, wahidan. Hii wahidan sio mustathna. Muhammadun ndiye aliyetakiwa awe ni fa'il wa qaraa, kwa maana ma qaraa Muhammadun illa nani akayapo ni wahidan? Hapana, wahidan sio mustathna, wahidan hii ni sifa.
Sifa ya nani? Kitaban, ndiyo maf'ulun bihi mwenyewe. Koma qaraa illa kitaban, alafu ndiyo wahidan ambaye ndiyo sifa wake. Ukienda mbele ukutana na neno maa. Maa ni dharfu, nayo ni mudhafu, lakini mudhafu ilaihi amewekwa fasli na maf'ulun bihi ambayo ni kitaban. Akhihi ndiyo anafungamana na maa. Kwa hapa maa akhihi iwe ma qaraa Muhammadun ma akhihi illa kitaban wahidan. Imetenganishwa adatul istithnai na mustathna wake, pia haijuzu, ambapo ni kitaban. Ilitakiwa illa afungamane na kitaban, lakini illa akawekwa pembeni, kitaban akatupiliwa mbali. Kwa beti hii sio sentensi hii sio fasaha, kwa sababu imeepukana na kanuni miongoni mwa kanuni za kinahau, kiasi ambacho imepelekea hata maana yake imejificha, hatuipati sawa sawa. Anasema kana hadha alkalamu, yamekuwa maneno haya ghaira fasihin, si fasaha, lidhaafi taalifihi, kwa udhaifu wa muundo wake. Idh asluhu, pindi ambapo asli yake ilitakiwa iwe ma qaraa Muhammadun maa akhihi illa kitaban wahidan, fi'il na fa'il wake, mudhafu na mudhafu ilaihi wake, adatul istithnai na mustathna wake, sifa mausufu na sifa wake. Hivyo ndo maneno yalivyotakiwa yawe. Faquddimat sifa ala almawsuf, ikatangulizwa sifa juu ya chenye kusifiwa, ikawekwa wahidan, kitaba ndo chenye kusifiwa, ikacheleweshwa. Wafusila baina almutalazimaini, alafu kukapembuliwa kati ya vitu viwili vyenye kulazimiana, havitakiwi viachane, navyo ni adatul istithnai wal mustathna, ambayo ni illa na neno kitaban, vimepembuliwa havijawekwa pamoja. Walmudhafu walmudhafu ilaihi, pamoja na mudhafu na mudhafu ilaihi, navyo vimepembuliwa havijawekwa pamoja, ambayo ni maa pamoja na akhihi. Wayushbihu dhalika qawlu Abi Tayyibi Almutanabbi, na inafanana sentensi kama hiyo na kauli ya Abu Tayyib Almutanabbi aliposema anna yakunu abal bariyati Adamu wa abuka wathaqalani anta Muhammadu. Tukija kutafsiri haya maneno yanatupa uzito, hatupati maana halisi. Anna yakuna abal bariyati Adam, vipi awe baba wa viumbe ni Adam? Vipi awe baba wa wanadamu eti ni Adam? Wa abuka, na baba yako, wathaqalani, na athaqalani, anta wewe, Muhammadun ni Muhammadi. Ukiangalia haya maneno yana kilichotangulizwa ambacho hakikustahiki kutangulizwa, kuna kilichocheleweshwa ambako hakikustahiki kucheleweshwa. Ndio anasema walwad'u sahihu, na weko lililokuwa sahihi, an yaqula, ni kusema kaifa yakunu Adamu abal bariyati wa abuka Muhammadun wa anta thaqalani, yani annahu qad jamaa ma fi lkhaliqati min alfadli walkamali. Anasema kaifa yakunu Adamu abal bariyati, hapo mwanzo imekuwa kaif anna yakunu abal bariyati Adamu, na ufasaha zaidi ingekuwa kaifa yakunu Adamu abal bariyati, vipi awe Adamu ni baba wa viumbe, wa abuka Muhammadu, na baba yako wewe ni Muhammadi, wa anta thaqalani, na wewe ni athaqalani, ambapo yaonyesha amekusanya zile ule ubora na ule ukamilifu. Angalia sasa katika pointi yetu ya balagha, anasema faqad fasala baina almubtada'i wal khabari, na hakika amepembua baina ya mubtada na khabari, amempembua asiwe pamoja. Wa huma abuka na neno Muhammadi, asema wa abuka anta Wa abuka wa thaqalani anta Muhammadun, ndio habari wa neno abuka, kamweka huko, amempengua, sio fasaha. Waqaddama alkhabara ala almubtadai, na akamtanguliza habari juu ya mubtada ambayo ni athaqalani, taqdiman qad yad'u ila lubsi, utangulizo ambao unaleta mkanganyiko. Ndio anasema hapa athaqalani anta wathaqalani anta, ilikuwa anta thaqalani, na ndio hapa sasa mkanganyiko unakujaje? Wa abuka wathaqalani anta Muhammadun, wa abuka wathaqalani anta, kana kwamba yani na baba yako na athaqalani wewe Muhammadun ni Muhammad. Waona tafsiri kama ina mkanganyiko, ilitakiwa iwe anta thaqalani, iwe hivyo. Ala annahu ba'da taassufi lam yaslam kalamuhu min sukhfin wa hadhar, ya kwamba haya maneno yameshindwa kabisa kuepukana na makosa. Ukiangalia unakuta kabisa yana makosa ya kinahau kiasi ambacho maana zake zimekuwa ni ngumu kuziona kwa haraka. Kwa maneno haya nayo sio fasaha. Hii beti ya Almutanabbi si fasaha, na hii sentensi tuliyoisoma hapa ma qaraa illa wahidan Muhammadun ma'a kitaban akhihi, vile vile pia sio fasaha. Insha Allahu taala leo tutakomea hapo. Khairul kalam ma qalla wa